Kwa hivyo tulisema kuwa kabla hatujasoma hii sarufi tutakuwa tunaanza na nini? Na zoezi, si ndio? Ndio nijue kama umeelewa. Tuanze hapa leo. Swali la kwanza, zoezi, sahihisha sentensi hizi. Ile
Kile kiti amekalia ni changu.
Sehemu moja tu ndio umekosea. Kile kiti alichokalia ni changu. Uandiki pale na kalamu nyekundu ati unakosoa, hapana. Unaandika mahali tumefika, unaandika jibu ambalo ni sahihi sentensi yote. Kwa hivyo kile kiti alichokalia ni changu. Ama unaandika juu ya sentensi hiyo tu, lakini usiandike kwa kalamu nyekundu, si ni sawa? Sentensi ya pili.
Amepeperusha hewani kishada ambayo nilitengeneza. Amepeperusha hewani kishada ambacho nilitengeneza.
Kuna sehemu amekipeperusha hewani kishada ambacho nilikitengeneza. Ngeli ya KI-VI. Amekipeperusha hewani kishada ambacho nilikitengeneza. Tatu.
Vijiji zile ziko hapa ni za watu maskini. Vijiji vile viko hapa ni vya watu maskini.
Au unaweza kusema vijiji vilivyoko hapa ni vya watu maskini. Hiyo ndio sahihi. Vijiji vilivyoko hapa ni vya watu maskini. Sentensi ya nne.
Nimehamia kitongoji duni ya Kibera. Nimehamia kitongoji duni cha Kibera.
Vizuri sana, vizuri sana. Sentensi hiyo inapaswa kuwa hivyo. Nimehamia kitongoji duni cha Kibera.
Kile kitabu uliniletea iko wapi? Kile kitabu ulichoniletea kiko wapi?
Kile kitabu ulichoniletea kiko wapi? Vizuri. Kile kitabu ulichoniletea kiko wapi? Swali la pili.
Andika sentensi zifuatazo kwa kutumia amba. Kijiti ulichokivunja kimekauka. Kijiti ambacho ulikivunja kimekauka.
Vizuri. Kijiti ulichokivunja kimekauka.
Kiberiti utakachoazima kitakufaa. Kiberiti ambacho utakachoazima kinakufaa.
Mna kuna makosa, hata unasoma unaona kuna makosa kabisa. Kwa hivyo inapaswa kuwa kiberiti ambacho uliazima kitakufaa. Kiberiti ambacho uliazima ni wakati uliopita. Kitakufaa.
Kipara alichonacho kichwani ni kama uwanja wa ndege. Kipara ambacho anacho ni kama Kipara ambacho alichonacho kichwani ni kama
Rudia tena.
kibara.
Sasa unaanza kujishuku kwa nini? Inapaswa kuwa kipara ambacho anacho. Vile ulikuwa umesema ya kwanza, ambacho anacho kichwani ni kama uwanja wa ndege.
Mwalimu, tukisema kipara ambacho alichonacho.
Huwezi sema utumie amba na cho, huwezi tumia o rejeshi na amba kwa pamoja, kuna makosa hapo. Kwa hivyo unasema kipara ambacho anacho kichwani ni kama uwanja wa ndege. Nne.
Kilimo alichozoea ni kile cha bustani. Kilimo ambacho alikizoea ni kile cha bustani.
Hapana, huwezi tumia o rejeshi na amba. Bado hatujasoma virejeshi, lakini Upaswi kutumia amba na o rejeshi, yani o rejeshi ipaswi kuwa pale ndani ya kitenzi. Kwa hivyo unaweza tu kusema kilimo ambacho amezoea ni kile cha bustani. Au wakati mwingine ukiambiwa tumia o rejeshi ndio utasema sasa hii sentensi ikiwa hivyo, kilimo alichozoea ni kile cha bustani, ina o rejeshi, ametumia ile cho. Kwa hivyo huwezi tumia ile alicho pamoja na amba, huwezi. Natumia moja wapo. Kwa sababu nimeona ngeli hii ya KI-VI na kupiga chenga, kwa sababu vile umefanya kwenye zoezi we inatisha. Kwa hivyo andika hapo ngeli ya KI-VI. Ngeli ya KI-VI andika pale kiambishi. Kiambishi ki hutumiwa katika umoja, kisha kiambishi vi hutumiwa katika wingi. Kwa hivyo hizi ni nomino, kwa sababu ngeli ni nomino, si ndio? Ngeli zinapatikana katika nomino peke yake katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ukitaka kujua ngeli ya nomino fulani, nilikwambia unatunga sentensi ambayo ina nomino hiyo na nini na kitenzi. Silabi ya kwanza ndiyo nini? Ngeli. Kwa hivyo kiambishi ki ni umoja na vi ni wingi. Kwa hivyo na kuna namna ya kujua kwa urahisi nomino ambazo ziko katika ngeli hii. Utajuaje nomino ambazo ziko katika ngeli hii? Kwanza utajuaje nomino? Kwanza ni vivumishi ambavyo mzizi, na nimeweka rangi kalamu sijui kuendaje. Ni vivumishi ambavyo mzizi, ni vivumishi ambavyo mzizi wake huanza kwa konsonanti. Mzizi unaanza kwa konsonanti. Wakati ambapo unatunga sentensi ambayo ina nomino na nomino hiyo ina kivumishi, na kivumishi kimeanza kwa nini? Kimeanza kwa konsonanti. Nomino hiyo itakuwa katika ngeli, mzizi wake umeanza kwa konsonanti. Nomino hiyo itakuwa katika nini? Katika ngeli ya KI-VI. Na nitakupa mfano pale. Umeambiwa kiko, kiko si ni nomino? Kiko kizuri kinahitajika, kinahitajika. Ukiangalia kivumishi hapa ni kipi? Kizuri, si ndio? Kwa hivyo mzizi wa kizuri ni nini? Zuri. Si tulisema ukitaka kujua mzizi unanyambua, si ndio? Mzizi, kwa hivyo mzizi ni za. Za ndio inaanza na ni konsonanti. Kwa hivyo inamaanisha nomino hii kiko iko katika ngeli ya nini? Ya KI-VI. Kwa hivyo itakuwa kiko, wingi itakuwa nini? Viko. Unaelewa? Kwa hivyo kama hiyo nomino inafuatana na kile kivumishi, kivumishi hicho kikiwa mzizi wake unaanza kwa konsonanti, na hapa nzuri ni konsonanti, kwa hivyo inakuwa kiko iko katika ngeli ya KI-VI. Mfano wa pili ni kikombe. Kikombe kizuri kilinunuliwa, si ndio? Kizuri ni kile kivumishi kimetumiwa kuelezea kuhusu nomino kikombe. Kwa hivyo imeanza kwa ile zuri, ndio mzizi, huu ndio mzizi, na mzizi huu umeanza kwa za ambayo ni konsonanti. Kwa hivyo inamaanisha nomino kikombe katika wingi ni KI-VI. Wingi ni nini? Vikombe. Si ni sawa? Pili, mizizi ya vivumishi inaanza kwa irabu a, e, i, o, u. Mizizi ya irabu inaanza kwa a, e, i, o, u.
Na kama mizizi inaanza kwa a, ukumbuka kuwa cha itawekwa katika umoja na vya katika wingi. Cha katika umoja na wingi ni vya. Kwa mfano kuna kiti, naambiwa kuna kiti chepesi, si ndio? Kwa hivyo hapo mzizi wa chepesi ambayo ni kivumishi ni epesi. Ni epesi. Huo ndio mzizi. Kwa hivyo ile e ndio inaanza, na tumesema kama inaanza kwa e unapachika nini? Cha. Ndio maana tunasema chepesi. Kwa hivyo ina maana kuwa nomino ambayo imetumika hapo kuelezewa zaidi, nomino hiyo inakuwa katika ngeli ya ki-vi. Kiti chepesi, wingi ni
Viti vyepesi.
kiatu cheupe,
Viatu vyeupe.
chakula chororo.
Vyakula vyororo.
Vizuri. Pia kuna vionyeshi ambavyo viko katika ngeli hii. Kama vionyeshi vinatumika, vionyeshi hivi vitatumika na nomino katika ngeli hii. Na samahani, kama vivumishi hivi vitatumika na nomino, nomino hizo zitakuwa katika ngeli ya KI-VI. Na vionyeshi hivyo ni hiki, kile na hicho. Na vile vile katika wingi wake, hiki, kile na hicho. Na vihusishi vya a unganifu ambavyo vinatumika, vihusishi ni maneno ambayo yanaonyesha nini? Uhusiano. Si ni sawa? Na nilikuambia ukiona a unganifu wakati wote unajua ni silabi moja, si ndio? Kwa hivyo hapa vihusishi vya a unganifu hapa ni cha na wingi ni vya. Kitabu cha Mako, wingi ni
Vitabu vya
chama cha wanawake.
Vyama vya wanawake.
Vile vile kirejeshi cho ndicho hutumika. Kirejeshi cho ndio hutumika katika nomino za ngeli hii. Chumba ulichopangisha kina viroboto, wingi.
Vyumba ulivyopangisha vina viroboto.
Kijiko kilichooshwa ni chake.
Vijiko vilivyooshwa ni vyake.
Na lazima urudi nyuma tena, urudie tena bila haraka, kwa sababu kwenye mtihani ukiletewa ngeli hii lazima ujue nini kinaendelea. Si ni sawa? Haya, tufike pale.